Shem, leo mtoto vipi?
Ni mdogo wangu.
Lakini kama namfahamu.
Wewe uliniona wapi? Au unahisi mimi ni msanii najulikana na kila mtu? Dada, huyu mgeni wako mbona anashobo sana?
Kuwa na adabu wewe. Yaani wewe huwa mdomo wako. Toka hapa.
Shemeji, samahani. Labda itakuwa nimemfananisha na mtoto mmoja ambaye nilikutana naye njiani.
Samahani shemeji. Si unajua watoto wa siku hizi. Karibu tukae.
Sawa, maana duniani wawili wawili. Ni shemeji, maadamu nimeshapafahamu hapa, nitakuwa nakuja kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nipo naenda. Naomba niende, nitakuwa nakuja.
Sawa. Karibu tu kwa shemeji.
Asante shemeji. Baki salama.
Hai.
Oa vipi mwanangu? Mbona kuja maskani kindezi ndezi?
Oa mwanangu, na mshamba mmoja kazingua kinoma.
Kwani kafanyaje?
Oa mimi nilikuwa mitaa ya kati kule, nimemuona sholi fulani hivi kawaka na kipochi kikali nini. Mimi nikajua kabisa kwenye kipochi kuna mali. Nikapita na ile pochi. Oa mwanangu, sikuna mshamba mmoja akaniungia. Kila kona nawakatisha yupo, kila kona nawakatisha yupo, mwisho siku kanidaba. Kaninyang'anya kile kipochi. Sijui kamrudishia yule manzi, sijui vipi, hata sielewi.
Oya we, twende tukamfukuzia akateme ngese. Unajua siku zote huruma sio malezi.
Oa sikia mwanangu. Sasa atakuwa ameshafika mbali. Sema nini? Ngoja nikatoe ramani, afu kuletea mafaili yote ili tukamharibie huyo mshamba.
Imeisha hiyo. Ilo usizingue.
Imeisha hiyo, nitembezee kitu.
Suzana. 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 Kwa nini unapita kama unifahamu?
Oh. Sorry. Nilikuwa sijakujua. Vipi, kwani kuna mpya?
Siwezi kukosa mpya kwako Suzana. Unatakiwa kujua kuwa umekuwa unautesa sana moyo wangu. Mimi ni jemedari, lakini nimeshindwa kuongoza kikosi bila nguvu yako.
Kuna maana gani kusema hivyo? Of course sikuelewi. Tumia Kiswahili rahisi.
Yeah. Ipo hivi. Mimi nakupenda sana Suzana. Na katika maisha yangu nimeona wanawake wengi sana, ila wewe umekuwa best of all. I mean that. I love you so much. Na nahitaji uwe mke wangu kama hautojali.
Sorry. Mimi ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo haiwezekani. Na mpenzi wangu nampenda kuliko kitu chochote katika dunia hii.
Shemeji, hivi unajua aliyosema abiria chunga mzigo wako alikuwa na maana gani?
Mwamini, una maana gani kusema hivyo? Maana unauliza swali ambalo linaendana na umri wako.
Kama kuna vitu vitimizi kwa dada Suzana, jitahidi vitimize.
Shemeji, unazidi kunichanganya. Hebu nenda kwenye pointi yako ili nikuelewe vizuri.
Kuna mtu mmoja anaonekana anataka kumuoa Suzana, alafu anaonekana ana hela. Kwa hiyo usipokuwa makini Suzana ataolewa na mtu mwingine.
We, ni nani huyo anayetaka kulina asali kwenye mzinga aliyotengeneza mimi?
Changamka, shauri yako, utakuja kunikumbuka siku moja. Maana ukikiona cha kawaida mwenzako atakiona dhahabu.
Hii haiwezekani. Itakuwa Suzana akamtuma mdogo wake ili niweze kumuoa kwa haraka. Usijali mama, mimi ni wako tu.
Haya, kata hela yako na wala wako niambie hauna change.
Dada, hivi nadhani kila mtu anasubu na nyie watoto wa kishua? Kwa taarifa yako, sihitaji chochote kutoka kwako. Niko nakupa rifi tu. Kwa hiyo sina mpango na hiyo hela yako. Siku nyingine kuwa makini.
Samahani. Nilikuwa naomba nikupatie japo hata 50,000 kama upande wa shukrani yangu kwako.
Wewe una kitu cha kunisaidia mimi? Labda kama unahitaji kujisaidia mwenyewe, punguza dharau yako. Hicho ndio kitu kikubwa sana katika maisha yako.
Kiukweli najikuta nampenda huyu kaka, maana ndoto zangu ni kupata mwanaume kama huyu kijana jamani, ila ni mzuri. Ngoja siku nikimwona nitamwambia hisia zangu, kama ataniona malaya basi, lakini nimempenda bure huyu kaka jamani.
Tangu Suzana,
Abe mama,
naomba nikushauri kitu kimoja nikiwa kama mzazi.
nakutegemea sana mama yangu. Wewe ndio taa yangu, na chochote utakachoongea kwangu ndio nguzo ya maisha yangu.
Katika maisha, kosea vyote, ila usikosee kuchagua mume, maana mume ndio taa na mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini kwa hilo.
Mama, unataka kuniambia kuwa Uwezo anaweza akawa sio chaguo jema kwangu?
Hapana, sina maana hiyo, ila mimi sikuwa makini kwa hilo, na ndio maana hadi sasa mnaishi na mimi mama yenu, wakati babani yuko sehemu nyingine kabisa, tena akihudumia watoto wa mwanaume mwenzake.
Ehe, tena bora umenikumbusha, maana mara nyingi kila nikitaka kukuuliza hili jambo nakuwa nasahau. Hivi mama, kwa nini baba aliamua kututelekeza sisi familia yake?
Mimi huwa sipendi wanangu mjue nini kilichotokea baina ya mimi na baba yenu.
Haya ni mambo ya sisi wazazi, hivyo kuwa makini na chaguo lako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nilikutana na yule dada kwa mara nyingine.
Halafu ikawaje?
Nilijaribu kumwambia hisia zangu, lakini akaniambia kuwa nimechelewa. Yaani maana yake ana mwanaume mwingine. Niliumia kweli dada yangu.
Atakuwa anakupima ili aone una msimamo gani. Maana sisi wanawake huwa tunapenda wanaume sahihi kutokana na nyinyi wanaume mnavyotuumiza.
Kama ndo hivyo sawa, lakini nilikuwa naelekea kukata tamaa kabisa, kwa sababu ninavyofahamu mimi, huwezi kubadilisha moyo wa mtu akipenda, zaidi ya kujisababishia maumivu tu.
Haupaswi kukata tamaa, maana mambo mazuri hayataki haraka. Subira yavuta heri.
Nashukuru kusikia hivyo dada yangu, ndio maana nikatamani kuendelea kuwa hapa na wewe, maana ni msaada mkubwa kwangu.
Kuwa na amani, mimi ndio dada yako bwana. Lazima nipambanie kupata wifi sahihi kwako.
Mama, jikaze, Mungu atakujalia utapona.
Nawapenda sana wanangu, lakini sijui hata hospitali tunaweza kuendaje, maana hatuna hata pesa.
Mama, usiseme hivyo, utapona.
Ngoja nimpigie wa bajaji.